Karibu sana katika sehemu hii ya tano ya simulizi yetu nzuri itwayo Thamani ya Fukara. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Isaac Flulian anayepatikana kwa simu nambari 0652 4957 50, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, basi utakumbuka kwamba sehemu ya 4 tuliweza kuishia pale ambapo Mwalimu Daniel alikuwa anajiwekea adhimio kwamba ni lazima ampate Lucy kimapenzi kama alivyokuwa anafanya kwa mabinti wengine pale shuleni. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu hii ya 5. Lucy. Lucy. Lucy binti yangu. Ndio mama, abe mama. Ni siku kadhaa sasa na kuona ukiwa katika hali ya tofauti kabisa na jinsi tulivyokuzoea hapa nyumbani. Muda mwingi sana unaonekana upo katika dimbwi zito la mawazo. Tatizo nini binti yangu? Lilikuwa ni swali kutoka kwa Mama Lucy akimuuliza binti yake mara baada ya kugundua kwamba yuko tofauti kabisa na alivyokuwa amemzoea. Na kuna tatizo lolote mama? Na wala usiwe na shaka kabisa. Mimi niko sawa kabisa na sina tatizo lolote linalonisumbua. Na pia kama ningekuwa na tatizo mama, ningekuambia tu, ningewaambia tu wazazi wangu. Alizungumza Lucy na kumtaka mama yake asiwe na shaka yoyote kabisa. Nakujua vizuri binti yangu. Nakujua ukiwa katika hali ya huzuni na kufahamu pia ukiwa katika hali ya furaha, yote natambua. Kwa hivyo kama una tatizo linalokusumbua usisite kunieleza. Mama aliendelea kumweleza na kumsisitiza binti yake kama atakuwa na tatizo lolote lile basi aweze kumweleza. Lakini Lucy alimthibitishia mama yake kwamba yeye yuko sawa tu na wala hakuna jambo lolote lililokuwa linamtatiza. Aliendelea kuzungumza tu vile Lucy. Pamoja na kumweleza mama yake kwamba hana tatizo lolote, lakini ukweli wa moyo wake Lucy alikuwa akijua yeye mwenyewe, na alishindwa kumweleza mama yake yale yote aliyokuwa anakutana nayo kutoka kwa Mwalimu Daniel pale alipokuwa shuleni kutokana na hofu aliyokuwa nayo. Alishindwa kabisa kueleza. Ikiwa ni mida ya jioni, Lucy akatoka nyumbani na kwenda kumtembelea Bernard sehemu anapofanyia biashara yake kwa ajili ya kumsalimia na kuzungumza naye. Alienda kumsalimia kaka yake. Alienda kumsalimia Bernard. Yo, karibu sana dada Lucy. Vipi kitabu kinaendeleaje tena? Alizungumza Bernard na kumuuliza Lucy mara baada ya kusalimiana. Ah, sio mbaya kaka. Taratibu tunaendelea kuyazoea masomo. Oh, vizuri sana Lucy. Lakini ujumbe wangu uliupata kutoka kwa mama. Ndio kaka. Na pia nashukuru sana kwa kumalizia kunilipia ada yote ya shule iliyokuwa imebaki. Asante sana na Mungu azidi kukubariki kwa msaada wako mkubwa unaonipa. Usijali Lucy. Usijali. Na wala huna haja kabisa ya kunishukuru kiasi hicho. Maana binafsi wanapenda sana mtu anayetambua nini maana ya elimu. Na sitopenda kabisa ifike siku moja ukashindwa kuendelea na masomo kisa tu kukosa pesa ya ada kama ilivyokuwa kwangu. Naomba wewe uendelee kupambana tu ili siku moja uweze kufika pale ambapo unatamani kufika. Na kuhusiana na ada yako ya shule, nilishaeleza mama na baba kwamba waniachie mimi nitaweza kulipa. Maana kwa sasa wewe si rafiki tu, bali nakuona kama ni ndugu yangu wa damu pekee uliobaki hapa duniani. Yalikuwa ni maneno kutoka kinywani mwa Bernard. Alikuwa anamueleza Lucy na kumwasa kwamba ni vyema aendelee kujikita zaidi katika kusoma. Alikuwa anazungumza vile. Wazazi wa Lucy hawakuwa na uwezo wowote wa kuweza kumsomesha binti yao kutokana na kipato chao walichonacho. Kwa hivyo waliamua kumweleza binti yao kwamba ni vyema kaachana na shule na kubaki tu nyumbani. Jambo lile alipolisikia Bernard, hakusita kwenda nyumbani kwa kina Lucy na kuwaeleza kwamba yeye mwenyewe binafsi atamsomesha Lucy na kumlipia ada zote za shule mpaka atakapomaliza. Aliwaeleza vile wazazi wake. Aliwaeleza vile kwamba yeye ndio atalipia ada zote mpaka Lucy atakapomaliza. Bernard alifanya vile si kwamba alikuwa na pesa kubwa. Hapana.
bali alikuwa anatambua umuhimu wa elimu pamoja na manufaa yake kwa mtu aliyesoma. Japokuwa yeye alikuwa hajabahatika kusoma kwa kiwango kikubwa, na hiyo ilikuwa ni kutokana na wazazi wake wote kufariki kwa ajali ya moto na yeye kukosa mtu wa kumwendeleza katika kusoma. Baada ya kuzungumza mambo mengi huko, Bernard akiendelea kumsisitiza Lucy kwamba ajikite zaidi katika kusoma. Lucy pia alikuwa anatamani kumjulisha Bernard juu ya changamoto kubwa anayoipata shuleni, hususan kutoka kwa mwalimu wake Daniel. Alikuwa anatamani kumweleza Bernard juu ya mwalimu Daniel ambaye alikuwa anamsumbua kila kukicha kwa kumtaka kimapenzi, lakini kila alipokuwa anataka kuzungumza jambo lile, Lucy akawa anajikuta kwamba moyo wake ni mzito sana kuzungumza jambo lile. Alikuwa anashindwa kuongea. Alikuwa anashindwa kabisa kuzungumza Lucy, na mpaka wanaagana na Bernard, Lucy alikuwa hajaweza kabisa kulizungumzia kabisa kabisa jambo lile. Alikuwa hajazungumza kabisa. Alikuwa hajazungumza kabisa Lucy kwa Bernard jambo lile, lakini pamoja na kutomweleza chochote Bernard, lakini Lucy aliona kama vile Bernard alikuwa akitambua lile alilokuwa anahitaji kumweleza kutokana na maneno yake wakati wakiwa wanaagana aliyokuwa anamueleza. Alijua kwamba huenda amefahamu. Lucy, naomba utambue kwamba kuna jema linalokuja bila kuwa na changamoto. Hivyo natambua pengine hata katika kusoma kwako huwezi kukosa kukutana na changamoto mbalimbali. Lakini wewe endelea kuwa jasiri na pia usimame katika misimamo yako unayoiamini ili ukamilishe lile ambalo unalihitaji. Yalikuwa ni maneno ya Bernard ambayo yaliweza kukaa vilivyo kichwani mwa Lucy, lakini pia alikuwa anaendelea kuyatafakari wakati akiwa njiani akiwa anarejea nyumbani. Alikuwa anaendelea kuyawaza tu. Siku ya pili ilipowadia, Lucy alifika shuleni kwa ajili ya kuendelea na ratiba zake za kimasomo. Akiwa darasani, muda mwingi alikuwa anaonekana kuwa mtulivu kwa akiendelea kupitia baadhi ya masomo, kwa sababu kwa wakati ule hakukuwa na mwalimu yote aliyekuwa anaingia darasani kwa ajili ya kufundisha. Alikuwa ametulia tu Lucy akiwa anajisomea darasani. Hivi Sanura, niliyoyasikia jana yana ukweli wowote ndani yake kweli? Yapite nayo. Zubeda alinieleza kwamba eti mwalimu Daniel amekueleza kwamba nakupenda na anataka muwe na mahusiano ya kimapenzi. Ni kweli alinieleza. Kwani cha ajabu nini sasa hapo? Sanura, je, unataka kuniambia kwamba umemkubalia mwalimu Daniel ombi lake wakati unajua wewe ni mwanafunzi na yeye ni mwalimu? Umemkubalia? Haya ni maamuzi yangu binafsi kukubali, wala hayakuhusu shogae. Lakini ngoja nikuulize kitu Fatuma. Hivi kuna mwanafunzi yoyote anapenda kufeli? Sasa mwalimu Daniel ameniambia kwamba atanipa kila kitu, lakini pia amesema atanifaulisha mitihani yangu yote ya somo lake. Na hivyo ndio maana mimi sijaona ajize kumkubalia ombi lake. Nimekubali tu. Hapana Sanura. Yaani unaharibu usichana wako kwa sababu ya uongo aliokueleza mwalimu Daniel. Hebu naomba katika ile fikiria mara mbili shogangu. Na nakuomba usimkubalia kwa lolote ile mwalimu Daniel. Hebu nenda kule bwana. Na pia acha kumjaza mwenzio ujinga hapa. Kwa sababu wewe umejawa na mikosi ya kupendwa, basi umekalia kuziba riziki za wenzio tu. Sikiliza Sanura shogangu. Wewe achana na huyo. Mkubalie tu mwalimu Daniel ufaidi matunda yako, na wala usimsikilize Fatuma, maana anaongea upuuzi tu hapa. Yalikuwa ni maongezi ya wanafunzi ambao walikuwa wameketi karibu na sehemu aliyokuwa amekaa Lucy. Na baada ya kuyasikia maongezi yale ya wanafunzi wenzake, ndipo Lucy alipogundua kwamba kumbe mwalimu Daniel ni mwalimu aliyejaa tabia chafu za kila aina, na ndio maana hata alikuwa amediriki kumtaka kimapenzi ili tu amharibie usichana wake. Alianza kumgundua vile mwalimu Daniel, Lucy alianza kumjua, na jambo lile likamuumiza sana Lucy kwa sababu aliona wanafunzi wenzake wanazidi kuangamia kwa kukosa maarifa. Lucy akiwa anaendelea kuyatafakari yale, mara mwalimu Daniel akaingia darasani na kuanza kufundisha, kwa sababu muda wa kipindi chake tayari ulikuwa umeshawadia. Mwalimu Daniel hakuweza kabisa kutumia muda mwingi katika kufundisha, na baada ya kufanya maswali mawili ya mada yake mpya aliyokuwa anawafundisha, akawaandikia na kuachia wanafunzi wake maswali ya kufanya, na kisha akamuita Lucy na kumtaka waongozane kwa pamoja kuelekea ofisini kwake. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 5 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Thamani ya Fukara. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe tujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 6 Ndani ya Thamani ya Fukara.